Mimi kikubwa tu watu wakiwa wanakusupport kwa jambo kubwa, yani naweza kusema ni mechi ambayo ya timu kubwa sana. Makatuni Pesa ni mashabiki zangu mimi, mashabiki wa Ndonga na kozi wako wa timu Ndonga. Ila kikubwa hii ni kazi, au sio bwana? Na Semunyu anajichola kanga, big promoter, na ndo mwenye mechi ambayo zinakuwa headline muda wote. Unaona mechi ya Pialali Arusha imeleta joto joto, saizi watu wa Manzese wameungana tena na Mabibo kipande kidogo kwa ajili ya sisi na kozi. Kwa hiyo kubwa wetu tunajulikana, ni watoe wasiwasi au pia ni kwa nyinyi watu wa media kwanza niwape pongezi kubwa. Na hisi huu ni mchezo na matokeo matatu. Mimi bondia ambaye kusema hajawahi kupigwa duniani naamini sio kweli, hata Myweather ipo sehemu kakikuta. Na mtu hata bondia ambaye anasema anakuwa sijui, yani hivyo matokeo ni hapo. Huyo mwenyewe katoka kupigwa KO mbaya na Dambega, lakini mlikuwepo Bongo Plaza na mliona kilichotokea. Leo hii mimi sidhani kwamba anaweza kuwa bondia mkali sana kuweza kuniendo mimi. Kama kashindwa kumwendo Dambega, mimi nimemwendo Dambega, huyo anashindwa kwa chochote. Nachoahidi mashabiki na wapenzi wadau wa ngumi waje kwa wingi. Si vijana wao ndo bado nachipukia, au sio bwana? Isilete timu. Ile ni sehemu ya timu yangu, kocha wake alikuwa ni gym captain. Na hata Muhammad Matumla ashakupigana na mdogo wake Rashid Matumla. Nishakukutana na ndugu akapigana. Kwa hiyo timu hii ni mechi na ndo chachu ya mchezo. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki wadau, tarehe 28 mwezi wa 10 jitokeze kwa wingi waje waangalie burudani. Mimi naamini hajafanya baya big promoter Peak Time na watu wote wa media walikuwepo hapa. Amini ni waahidi tu mchezo wa ngumi mmejitahidi kuupushi sehemu kubwa sana. Au sio bwana? Najua blaza kaongea kuhusu mechi na wapinzani, kuhusu Pialali na nani, ila mtu anapokuwa chachu kwenye ngumi anakuwa na mantiki yake. Kama mechi inawezekana saizi iwekwe, sio Mwakinyo sio Twa. Watu wa ngumi wako hivyo. Leo mimi nilivyokuwa na Ndonga mechi imekaa, Pialali jinsi ilivyokuwa mablaza, bado mechi watu wamewekewa na wamecheza. Kwa hiyo hizo dabi bado nazitaka, sisi ndio wenyewe wenye dabi zetu.